الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Walipoona Uislamu unakuja juu takriban katika miaka ya 80, kuanzia 80 pale kipindi kile mpaka sasa hivi, Uislamu umeonekana unapanda juu kwa kasi duniani na hasa Europe, kiasi ambacho Ulaya, Uingereza, pale mjini London makanisa yamekuwa hayaingii wafuasi, matupu. Kuona hivyo Waislamu wakataka misaada duniani kuyanunua makanisa yale, na wamekabidhiwa, wameyanunua na sasa wamegeuza imekuwa misikiti. Hili jambo limeshtua sana duniani. Hata Ufaransa vile vile Uislamu unakwenda kwa kasi sana, kiasi ambacho kitabu chochote cha Uislamu kama utapotea duniani kukipata, basi Ufaransa utakipata, kuanzia vya Kiarabu na vya Kiingereza na vya lugha mbalimbali. Hili jambo limewashtua sana maadui wa Uislamu. Katika mikakati na mikutano yao wanayopanga, wanasema jamani, tumemwangusha yule shetani mkubwa sana duniani aliyokuwa akitikisa dunia, yani wanamkusudia Mrusi. Tumeliangusha lile giant, lakini liko giant jengine kubwa zaidi ambalo hilo litachukua muda mrefu kuliangusha na linataka mbinu nyingi. Nani huyo? Huyo ni Uislamu. Huyo huyu atatupa tabu, kwa sababu Waislamu wanayo constitution kabisa, ni katiba yao, wana kitabu maalum wanakifata. Na tulipokitupia macho kitabu tukaona ni kitabu cha aina yake, hakuna kile ambacho kimekosekana. Hukumu za mwizi zimetajwa, hukumu za mzinifu zimetajwa, hukumu za biashara kuuza na kununua zimo humo, hukumu za kuoa na talaka zimo humo. Alimradi kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha sisi katika kitabu hichi lolote lile. Wakasema maadui hawa, hatuwezi sisi kusalimika na mambo yetu ila baada ya kuuchana msahafu huu, ila baada ya kukiangamiza kitabu hichi kisiwepo kabisa duniani. Aliinuka mtu mmoja akasogea mbele ya Kadamnasi, na mkononi mwake kuna mashafu, akakichana chana, akakichana chana kitabu cha Mungu. Akaambiwa, la, hatujakusudia hivyo kuuchana msahafu hapa. Utapokwenda sisi tunataka kutoa watu wende ndani ya jamii ya Kiislamu. Sasa unaingia katika jamii ya Kiislamu unawachania msahafu wao, watakuachilia? Hivyo hivyo huu msahafu huu unataka kuchanwa kwa namna fulani ya mbinu kubwa. Tuwafanye Waislamu wasiwe na haja ya kitabu chao, ila kibaki na wino wake mweusi au mwino wowote ule, kibaki kwamba labda kinatazamwa tu, na kibaki kimehifadhiwa katika nyoyo za watu, wanaimba nyimbo. Lakini tusitoe mwanya Qur'ani ile ikafanya kazi katika dunia. Hatutoweza kwenda na system wakati watu hawa wanaishi nao vile vile ndani ya system yao. Hatuwezi kuishi kwenye system yetu, within a system, hatuwezi. Tutatokwa na kila mtu. Kwa hivyo kitabu hichi kinachanwa kwa anasa. Waislamu wanapenda raha hawa, tumewasoma tumewajulia, wanapenda sana raha hawa. Kila panapo mji na nchi yenye Waislamu wengi, idadi yao kipopulation, hapo ndo zimwagwe raha nyingi zaidi za kila aina, kuanzia raha za ulevi na kuanzia raha za starehe mbalimbali za matelevision na maredio na ghasia na kila kitu. Tumwage anasa nyingi, tuhakikishe ya kwamba lile chembuko litegemewalo, maana kila umma unategemea vijana wake, unategemea vizazi. Fama amana li Musa illa dhurriya, hawakuamini kumwamini Nabii Musa isipokuwa ni dhuria, vizazi bwana, vijana ndio wenye nguvu. Kila dola yategemea kijana wake, ndio silaha yake.
Am hasibta anna ashaba alkahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu ila alkahfi. Kumbuka pale walipoelekea vijana shababi kwenye pango. Vijana wana nguvu, vijana ndo imani yao ikiingia pahala haitoki tena. Wanasema maadui wa Uislamu, tuhakikishe tumeangamiza vizazi. Hawa watu wazima hawa wachilieni mbali, na wanamaliza muda wao kidogo tu, na hawa ni wenye kuoneana haya, hata msiwashughulikie hawa watu wazima hawa. Hata kusema haki wanaogopa hawa, na kipindi kifupi wanakwenda zao, lakini
هذه الحياة